Mweko wakungua
Waya tata.
kiukweli shishi muulya lakini nina uchungu manga sana mbagaba ine nahuwa mwichunda la nishendele ichunda tu.
Wa awa.
Bwana Yesu asifiwe. Ozwele kama mwabe mweko apanile ayo wakalola wewe mapicha wale aletetu acho Afrika kietu yole ntu atu ukimwi, lakini kumbe tatulimo oya na ono twapate ibari kiukweli ilikanya mole omo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo namshukuru Mungu sana, lakini pia naenda kuwashukuru wachungaji, kiukweli wametusaidia sana mpaka leo tumesimama kufanya hizi huduma. Kiukweli wachungaji wametusapoti sana sana sana. Nakumbuka mara ya kwanza nimepewa huduma ya kusimamia, ile wiki sitowahi kuisahau. Ilikuwa ni wiki ngumu kwangu, yaani unatembea unafikiria kusimamia maana yake nini. Ilikuwa nikijiuliza maswali sana, lakini nashukuru kwa sababu kipindi kile nimeingia kanisani nimekuta kidogo kuna wenzangu ambao tayari wameshapiga hatua, walinisaidiaga sana. Mwalimu Boniface, ndugu Koi, Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Ni watu ambao walinisaidia sana. Nakumbuka hata mara kwa mara nilikuwa nikiwapigia simu. Bile, utumi abile. Niliwasumbuaga sana. Sasa mwalimu Boniface alikuwa ananijibu, "Ujua emwe pepa baze bo we yoshanjilo watu ya tu." Lakini nilikuwa naona kama vile siamini amini, ananisumbua. Lakini nashukuru ile siku ilipita vizuri na Mungu akasaidia, na mpaka sasa nimesimama mbele zenu kama vile mnenaji. Kiukweli ni kitu cha kumshukuru Mungu sana.
Amen.
Lakini pia namshukuru Mungu sana kwa vijana wa kanisa wanajitoa sana. Mimi nakumbuka kuna kipindi Pascal amewahi kusimamia hapa, akaona kwamba wazee ile pepa ya kusimamia kidogo inakuwa inasumbua, wanafika nyuma kidogo, akaona print yake yeye mwenyewe. Mpaka hivi nakwambia hapa Pascal ana ile ratiba ya ibada, ameprint ana pepa yake. Yaani hata kama wazee hawajampa yeye ajali, ana yake yeye amesha print. Hiyo ni kitu ambacho mtu yani anatamani kile kitu sana, yani ana kiu ya kumtumikia Mungu.
Amen.
Yaani kuna vitu vingine watu wengine wanaweza wakajilimit, lakini yeye anaona kwamba hapana, mimi nipige hatua nyingine. Yeye akisimamia anaga haja ya kumwambia mtu kwamba nipe hiki na hiki. Ana kila kitu. Ana pepa yake na ameprint, anatembea nayo kwenye wallet kila siku. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hiyo ni ile kiu ya kumtumikia Mungu, ni kiu ya ile huduma ambayo unayoipewa kila siku. Yaani unajaribu kukua viwango kama jinsi tulivyofundishwa wiki ijayo kwamba kupiga hatua. Bwana Yesu atusaidie sana. Nitakaribisha Pastor Obed aombe tafadhali.
Tunakushukuru Mungu Baba,
Ndio.
tunashukuru kwa neema yako kwetu ambayo Mungu uliweza kutuneemea ukatufanya sisi kuwa watoto wako, ukatuandika katika kile kitabu cha uzima ambacho siku moja kitakapofunuliwa majina yetu yako humo ndani, wala hayawezi tena kufutwa, kwa sababu Mungu uliyeandika, haujaandika kwa bahati mbaya, haujaandika kwa kubahatisha, lakini Mungu umeandika kwa kumaanisha. Asante Mungu kwa neema hiyo. Tena tuko mbele zako kuja kusikiliza kutoka kwako kile ambacho umekiweka ndani ya mtumishi wako. Tunakuomba Mungu uweze kumsaidia ili kile ambacho kimo ndani yake kiweze kutujenga, kitubadilishe, kitupe afya ya uzima wa milele. Neno lako ndilo lina uzima wa milele ndani yake. Wanafunzi wakakuuliza, Bwana, twende kwa nani? Twende kwa nani ambako tunaweza kupokea maneno kama haya? Wengine wote wakaondoka wakasikiliza kutoka kwa watu, lakini sisi tuko hapa kusikiliza kwa Mungu, kwa makusudi kwamba neno la Mungu ndilo lina uzima. Achia uzima wako ndani yetu kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Ndio, kwa sababu ya muda wetu, tuna kichwa kifupi kinachosema Nadhiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua kuna kitu Mungu ametamani kuongea na wewe jioni ya leo baada ya hiyo michango ambayo tumeifanya hapa. Nafikiri hiki ambacho kimeandaliwa hapa Kitakuwa kimeendana na hii michango ambayo tunaifanya hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. NADHIRI ni nini? NADHIRI ni kitu chochote unachoweza kukiahidi kumtolea Mungu kwa hiari yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. NADHIRI ni kitu ambacho ni wewe mwenyewe unajisikia kufanya kitu fulani. Kama hivi mchungaji alikuwa amesimama hapa, alikuwa akitaja watu, wewe unatoa ngapi? Ni kitu ambacho wewe mwenyewe unajisikia kwamba mimi kwa uwezo wangu natoa kitu fulani, kwa uwezo wangu nafanya hiki, kwa uwezo wangu nafanya hivi. Lakini kuna wale ambao walisema mimi sina. NADHIRI ni kitu ambacho wewe mwenyewe umejisikia kwamba hiki nakifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini pia kuna NADHIRI ile unaweza ukatoa. Kuna wale ambao wanafika mpaka wanatoa magari, wanatoa vitu vikubwa vikubwa vya kumtolea Mungu. Hiyo yote ni NADHIRI. Ukijitoa wewe, ukijisikia wewe mwenyewe kwa kusema kwamba mimi nitamtolea Mungu gari yangu itakuwa inafanya huduma kanisani au kitu kingine, hiyo yote ni NADHIRI. Na kitu kikubwa ambacho kinachotusumbua Wakristo sasa hivi, mtu anaweza akatoa NADHIRI. Challenge ni kwamba ile NADHIRI kuitoa, hiyo ndio shida ambayo tuko nayo Wakristo. Kuna mtu anaweza akatoa NADHIRI, lakini ile NADHIRI asiiondoe. Lakini pia kuna NADHIRI ambayo mtu mwenyewe baada ya hali ambayo imemtokea, mfano kuna mtu ambaye labda ana magonjwa yamemtesa sana kitandani, alafu anamuomba Mungu kwamba Mungu, mimi ukiniponya nitakutumikia, mimi ukiniponya nitaishi kanisani miaka yote. Kuna mtu ametoa NADHIRI ya kumtumikia Mungu katika maisha yake, lakini inapofika sasa kipindi Mungu amekuponya, kwa sababu always Mungu ile sehemu yake anakuwaga anaicheza vizuri sana. Ukiweka NADHIRI na Mungu kwamba mimi Mungu ukifanya hiki nitakutumikia, Mungu anafanya moja kwa moja. Shida inakuja ni kwetu sisi ambao tumetumikiwa kile kitu na Mungu. Kuna muda tunajisahau. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hivyo kuna wale ambao wamesema kwa Mungu kwamba mimi Mungu ukiniponya, mimi Mungu ukinipa kazi, mimi Mungu ukinipa hiki, kiukweli nitadumu kanisani milele na milele kwa sababu ya hiki kitu ambacho umenitendea. Lakini inafika sasa mahali mtu anasahau kile kitu ambacho ametendewa na Mungu. Tutaenda kuangalia Mwanzo 28, mwanzo ule mstari wa 16 mpaka 22.
Takwenda kusoma kitabu cha Mwanzo sura ni ya 28 mstari wa 16 mpaka 22.
Ndiyo.
Biblia inasema, Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua.
Ndiyo.
Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini!
Ndiyo.
Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake.
Ndiyo.
Akaita jina la mahali pale Beteli.
Ndiyo.
Lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luz. Yakobo akaweka NADHIRI akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
Ndiyo. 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 Ishia hapo hapo. Au malizie ule mstari wa mwisho pale.
22 na mwisho. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ndiyo, wale ambao wamezoea kusoma Biblia utaenda kukutana na kisa hiki cha Yakobo. Na hii sehemu ambayo Yakobo Mungu amemtokea, alikuwa ametoka huko kwao kwa wazazi wake, baada ya yeye kuchukua mbaraka wa ndugu yake Esau. Baada ya Esau kukusudia kutaka kumuua Yakobo, na mzazi wake wa kike ambaye ni Rebeka akasema kwamba nisije nikafiwa na watoto wote wawili, Kwa hiyo Rebeka akaenda kwa Isaka akamwambia Isaka kwamba natamani huyu Yakobo aende kwetu, yani kule ujombani, aende kutafuta mke wa kuoa. Na ile ilikuwa sio plani, ilikuwa ni plani ya kutaka kuepusha ili wasije wakagombana na ndugu yake. Tunaenda kuona baada ya hapo Yakobo akaenda kule kwa wajomba zake ambaye jina la mjomba wake ni Labani. Na alipokuwa yuko njiani, kwa sababu safari ilikuwa ni ndefu, akatafuta mahali pa kupumzika. Biblia inasema kwamba akalala mahali pale. Na inavyoonyesha Biblia inaonyesha kwamba hii sehemu ilikuwa sehemu ya wazi kabisa. Kulikuwa kuna majiwe pale, kwa sababu alikuwa hana sehemu yoyote ile ya kulala, ikabidi tu ajilaze pale. Biblia inasema kwamba akachukua jiwe moja akaliweka kama vile mto, kama vile kuse, ili ya kulalia, labda kichwa kinaweza kikamuuma. Na alipokuwa amelala akaona kuna vitu Mungu anamuonesha katika ndoto. Kuna vitu Mungu anaongea naye katika ndoto. Na alipostuka akasema kwamba sikujua kama mahali hapa Mungu yupo. Na alipoona yale yote Mungu ambayo amemtendea, Biblia inasema kwamba akachukua lile jiwe, akalisimamisha, akalimimina mafuta. Swali utajiuliza kwanza, yale mafuta alitoaga wapi? Hiyo hatuwezi tukaijua, hiyo ni ya Mungu. Akalimimina lile jiwe mafuta. Na alipokuwa akimimina lile jiwe mafuta, kuna maneno ambayo alikuwa akisindikiza. Akasema kwamba Mungu, huku niendako mimi sipajui, na huku Mungu niendako ukanipa chakula nile, ukanipa mavazi nikavaa, ukanipa Mungu kile ambacho chochote ambacho utakachonipa Mungu nitakutolea sehemu ya kumi. Tunaenda kuona kuna vitu ambavyo Yakobo alienda kuvitaja pale kula, na kwa sababu kule ambako anakoenda hapajui, labda hata huyo mjomba wake alikuwa muda labda amuone. Kwa hiyo alikuwa anajua kwamba kule ni ugenini. Kwa hiyo anapoenda kule ugenini anahitaji Mungu awe pamoja naye, Mungu amlinde. Na akaweka ile NADHIRI kwamba Mungu ukinipa chakula, Mungu ukinipa mavazi, Mungu ukinilinda, nikaenda huko niendako, nikarudi kule nyumbani tena kwa wazazi wangu salama, Mungu kiukweli nitakutumikia katika maisha yangu yote. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaenda kuona baada ya Yakobo kwenda kule ujombani, kweli mwanzoni maisha tu inakuwaga ni hivyo, mwanzoni lazima uwe mgumu. Tunaenda kuona akatokewa na shida nyingi sana, lakini hata hivyo aliendelea kupambana. Biblia inasema kwamba alikaa kule ujombani kitu cha miaka 20. Na ile miaka 20 alikuwa akimtumikia yule mjomba wake. Na kwenye hiyo miaka 20 yote Mungu alimpa kile ambacho alikuwa amemwahidi, ile NADHIRI ambayo alikuwa ameiweka kwa Mungu, Mungu akaifanya. Biblia inasema kwamba alikuwa na tayari kwenye hiyo miaka 20 alikuwa na watoto wengi, alikuwa na kondoo wengi, mbuzi wengi. Yaani Biblia inasema kwamba alikuwa tayari amekuwa tajiri.
Amen.
Na alipokuwa sasa yuko kwenye hayo mazingira ya Labani, Mungu akamtokea. Mungu anapotaka kumkumbusha mtu NADHIRI yake, anakujaga na yale maneno ambayo wewe mwenyewe kwenye mdomo wako uliwahi kuyasema.
Amen.
Tunaenda kuona Mungu akamtokea akamwambia kwamba mimi Mungu wa Betheli, ile sehemu ambayo alikuwa amelala. Imagine ilikuwa ni miaka 20 imepita tayari. Ni binadamu, labda alikuwa ameshasahau. Lakini Mungu akamtokea kwa sababu hawezi akakumbuka pale alipoweka ile NADHIRI. Mungu akamkumbusha kwamba sehemu fulani nayoitwa Betheli uliniwekea NADHIRI. Sasa huu ni muda wa wewe kurudi kwa wazazi wako. Na kitu ambacho Mungu alikuwa akiongea naye hapa, issue sio kurudi kwa wazazi wake. Issue ni kwamba ile NADHIRI ambayo umeiweka uende, ni muda sasa wa kwenda kuiondoa.
Amen.
Ni muda sasa wa kwenda kunitumikia baada ya mimi kukufanikisha. Ni muda sasa wa kwenda kufanya ile kazi ambayo uliniambia kwamba utanifanyia utakapokuwa umepata yale yote mambo ambayo nimekubariki. Bwana Yesu asifiwe. Na aliposikia ile sauti ya Mungu, aliposikia ile sauti ya Mungu inakuja, Yakobo hakusita. Alienda moja kwa moja akawaita wake zake, akawaambia, sikia hiki Mungu alichoongea na mimi. Mungu amesema hiki, Mungu amesema hiki. Na wake zake kwa sababu walikuwa wamempenda, hawakuwa na cha kusema. Walisema kwamba ama tata tuna na yose hiki. Obyo shile weto mlogo. Kwa hiyo shitende tochanga hiki. Kwa hiyo tunaenda kuona baada ya hapo, hata kama hawakumwambia Labani kwamba anarudi kule, kile Yakobo hakukiangalia sana. Alichokiangalia Yakobo ni lile neno la Mungu aliloambiwa kwamba unatakiwa sasa urudi. Na ukiendelea kusoma kule mbeleni, kweli Yakobo amemtumikia Mungu. Kweli Yakobo amefanya mambo mengi. Ile NADHIRI ambayo aliyoweka kwa Mungu, tunaenda kuona kule mbeleni ameyafanya yote.
Bwana Yesu asifiwe. Na shida inakuja kwa sisi wa Kristo. Kipindi tunapotoa zile NADHIRI, unajua mtu akiwa kwenye shida anaongeaga tu maneno mengi, lakini yale maneno unayoyaongea yale unatakiwa uyasimamie, kwa sababu haujajua. Unaweza ukasimama mbele za Mungu ukamwomba Mungu kwamba Mungu, mimi ukifanya hiki nitakutumikia, mimi Mungu ukifanya hiki nitakutumikia. Na kwa sababu umeweka NADHIRI, ni lazima Mungu hiyo NADHIRI aitimize, ni lazima Mungu akifanye. Lakini kinachokuja sasa kwetu tunapopata vile vitu ambavyo tulikuwa tukivihitaji kwa Mungu, shida inakuwa kwamba tunayasahau yale mambo. Na ndio maana unaweza ukaangalia hata shida ulio nayo au magumu au magonjwa au hali fulani, kuna kipindi kingine wewe unatafakari kwamba mimi kipindi nilikuwa nateseka hivi au ile shida ambayo iliyonitokea, kuna kitu gani nilichomwambia Mungu? Kuna maneno gani nilisema mbele ya Mungu mpaka niwe hivi nilivyo? Labda kuna maneno ambayo ulimwambia Mungu, labda kuna vitu ambavyo uliomba kwa Mungu akupe na akakupa, alafu akatamani sasa kukuona unafanya ile huduma ambayo umeiwekea NADHIRI. Sasa kinachoshangaza, kanisani hauji kanisani. Ile NADHIRI ambayo ulikuwa unasema kwamba mimi nitamtumikia Mungu, chochote kile cha kanisani mimi nitakifanya, Mungu anaona kwamba hakifanyi. Na unapoweka ile NADHIRI alafu ushindwe kuifanya, lazima tu magumu, shida, mambo mengine yatakuja ili kukukumbusha kwamba unatakiwa urudi kwenye ile njia yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi nakumbuka kuna mtu mmoja, kama wazee watakuwa wanakumbuka na watu wengine, kuna mtu aliwahi kusimama hapa siku moja, kama ni miaka miwili imepita nyuma. Mimi hiki kitu bado mpaka sasa hivi bado nakikumbuka. Akasema kwamba nimekuwa mvivu wa kanisa siku nyingi. Nimekuwa mvivu wa kanisa siku nyingi. Ikifika Jumapili nakaa tu nyumbani, lakini siku ya leo nimeamua nije kanisani. Na nimesimama hapa, kuna kitu nataka nikiseme. Akasema kwamba nimekuwa mvivu wa siku nyingi, na kuanzia leo, sikia hii sentence, kuanzia leo naanza kuja kanisani. Unaposema kwamba kuanzia leo naanza kuja kanisani, tayari hiyo ni NADHIRI umeweka mbele za Mungu. Hiyo ni NADHIRI ambayo umeweka mbele za Mungu. Kwa sababu unaposimama kuja hapa mbele, kuna kitu kimekusukuma wewe ukasimama. Hakuna mtu ambaye amekwambia wewe umekuwa na siku nyingi sana hauji kanisani, simama sasa uende kusema kwamba unatakiwa uwe unakuja kanisani. No, ni wewe mwenyewe umejisikia kwamba nimekuwa muda mrefu siji kanisani, na kwa sababu nimekuwa muda mrefu, acha nisimame niwaahidi watu wa Mungu ili wakiwa wananiona kanisani wasiwe tena wanashtuka, kwa sababu nitakuwa nafika kila Jumapili. Hivi nafikiri kuna imepita kitu cha mwaka na miezi ya mingi, kama ikipungua sana inaweza ikawa mwaka na miezi, lakini ikiwa nyingi inaweza ikawa ni miaka miwili. Haji kanisani. Sijajua kwa nini haji kanisani au kuna kanisa nyingine ambalo analoliingia, kwa sababu mimi namjua, sina uhakika wa hicho kitu. Sasa piga hesabu, yule mtu amesimama madhabahuni akatoa NADHIRI kwamba mimi nitakuwa nakuja kanisani kila siku. Alafu umeweka NADHIRI, wiki ya kwanza unakuja, ya pili na unakuja, ya tatu huko nyumbani, ya nne huko nyumbani. Kinachofuatia ni kitu gani? Ile NADHIRI ambayo umeweka, Mungu ataanza kuidai. Na Mungu ana njia nyingi za kuweza kuidai ile NADHIRI. Anaweza akaleta matatizo kwako, anaweza akaleta magonjwa kwako, anaweza akaleta shida mbalimbali ili kukukumbusha kwamba kuna kitu ambacho umeniwekea huku kwamba utakuwa unafanya hiki kitu kila siku. Sasa kwa nini haukifanya? Hata wale ambao walikuwa wanaweka NADHIRI za nywele, ili ilikuwa ni ukumbusho, anapoangalia zile nywele anaziona kwamba hizi nywele mbona ni nyingi sana. Anasema hapana, kuna NADHIRI ambayo, kwa sababu ile NADHIRI ikimalizika, kuna kipindi walikuwa wanazikata, kumaanisha kwamba kipindi ya hiki sasa ni agano la kale, jinsi walikuwa wanafanya. Lakini wewe unapowekea Mungu NADHIRI ya kumtumikia ni milele yote, mpaka siku ambayo utakapokufa, ndio mwisho wa hiyo huduma ambayo umewekea NADHIRI. Kwa hiyo ifike mahali uangalie hali ambayo inakutokea au shida ambazo ulizo nazo, ni NADHIRI ambayo uliwahi kuweka kwa Mungu kwamba utamtumikia, alafu kile ambacho ulichokiongea haukifanyi. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo ni yako wewe binafsi, hapo sio kitu wala jambo, au ni wewe mwenyewe ujiangalie kwamba ile NADHIRI ambayo mimi nimemwekea Mungu ya kumtumikia, hivi kweli namtumikia Mungu?
Haina haja ya kumuuliza mtu mwingine. Wewe mwenyewe tu utapata jibu kwamba unamtumikia Mungu au haumtumikie Mungu. Na wengi wanakuwaga wana confuse hapa sana. Anayemtumikia Mungu ni mtu tu anayesimama hapa. Hapana. Sio hivyo. Unapokuwa huko pale unamtumikia Mungu. Kwa sababu kule nyumbani umeacha shughuli zako, umeacha vitu vyako, umetenga huu muda kwa ajili ya Mungu. Kuna kipindi ya mingi sana tunakuaga humu kanisani na huku kunapita matatizo. Tutasikia unaondosha kiano ule watu wapata ajali huko. Unaondosha kiano ule watu wapata matatizo huko. Unaondosha kiano. Huu muda ambao umeutenga. Na kuna kipindi huu muda wewe unaudharau, unachukua kama ni muda wa kawaida tu. Kuna wale nimewapoteza muda. Lakini unapokuwa hapa kanisani sio kupoteza muda. Kama umemtenga huu muda kweli kweli kutoka kwenye moyo wako kwamba huu muda mimi nimeuweka kwa sababu ya Mungu, hakika utaenda kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kabla ya kuweka nadhiri, unatakiwa utafakari mara mbili, mara tatu, mara nne. Kwa sababu unapoweka nadhiri ujue kwamba ina hatari yake mbele. Ukiweka nadhiri ovyo ovyo kwa sababu unamwona fulani ameweka na mimi niweke, fulani amefanya hivi na mimi nifanye, itakukosti mbele. Hiyo inatakiwa wewe mwenyewe unaposikia mfano mchungaji amesimama hapo kwamba tuna mchango ambao tunaotaka kufanya, wewe mwenyewe kwenye akili yako uanze kutafakari kwamba huu mchango utakaofanywa hapa mimi natoa ngapi? Unaanza kuangalia kwenye accounts zinakuja, unazijua. Usizinge ule ya 20,000. Uchekinge ule. Wewe mwenyewe unaanza kujipigia hesabu kwamba laisa kitu maana 200, laisa kitu maana 300. Yaani mpaka mchungaji amesimama hapa kuanza kuwataja watu, watu wa chinga, tayari umeshapiga hesabu zako. Usiniambie kwamba kuna mtu ambaye amenyosha mkono amesema tu. No, na Biblia imekataza hicho kitu. Na twende kuangalia habari ya kwenye kitabu cha Waamuzi ile 11 uanze mstari wa 30 mpaka 35. Tutaenda kukutana na habari ya ndugu fulani ambaye aliyoweka nadhiri kwa sababu alikuwa anahitaji ushindi.
Tunakwenda kusoma Waamuzi
Waamuzi ya sura ya 11 30 35.
11 30 35.
Ndio.
Naye Yefta akamwekea Bwana nadhiri, akasema kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli, ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki hapo nitakaporudi, na kitu hicho nitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisongeza kiwe sadaka ya kuteketezwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
32.
Ndio.
Basi Yefta akavuka kuwaendea wana wa Amoni ili kupigana nao, naye Bwana akawaua mkononi mwake. Akawapiga kutoka Aroeri hata kufikia Miniti, miji 20, na mpaka Abelkeramimu, akawapiga kwa machinjo makuu mno. Basi hivyo wana wa Amoni walishindwa mbele ya wana wa Israeli. Kisha Yefta akafika Mispa nyumbani kwake, na tazama, binti yake akamtokea kumlaki na matari na machezo, naye alikuwa ni mwanawe pekee, hakuwa na mwingine mwana wala binti ila yeye. 35 na mwisho.
Ndio.
Ikawa alipomwona akayararua mavazi yake, akasema, ole wangu, mwanangu amenitweza sana, nawe u mmoja miongoni mwa hao wanisumbuhao, kwa kuwa mimi nimemfunulia Bwana kinywa changu, nami siwezi kurejea nyuma.
Ndio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hii ni habari ya ndugu Yefta. Kuna kipindi hao walikuwa wanasumbuliwa sana na hao watu wa Amoni. Na kwa sababu huyu Yefta, Biblia inasema kwamba alikuwa ni shujaa.
Na watu wa Gileadi walikuwa wanamhitaji kwa sababu alikuwa ni shujaa, alikuwa akipigana vita. Na ilifika muda sasa Yefta akataka kwenda kupigana na wale watu. Na kwa sababu alikuwa anataka kwenda kupigana na wale watu, alijua kwamba mimi nikienda kupigana na wale watu mimi peke yangu sitaweza, kwa sababu kuna njia ambazo Yefta alijaribu kuzitumia ili kuwapiga wale watu, lakini ilishindikana. Utaenda kuona pale kuna muda alienda mpaka kwa wafalme wa nchi fulani kwamba nipitie kwenye hii nchi yako ili nipige wale Waamoni, kwa sababu wewe ndio uko karibu na wao. Lakini zile nchi zote zikawa zinakataa. Sasa akaona kwamba nitatumia njia gani ya kuweza kuwapiga watu wa Amoni. Na kwa sababu yeye alikuwa anamjua Mungu, Biblia inasema kwamba akaamua kumwekea Mungu nadhiri. Na maneno ambayo aliyoyaongea hapa, hata na wewe ukiyatafakari, alikuwa ni maneno ya hatari sana. Na ndio maana unapoweka nadhiri, angalia, tafakari, kaa chini kile ambacho unachokiongea, kwa sababu ukikiongea kesho kinaweza kikakukosti, kesho kinaweza kikakuletea hatari kubwa sana katika maisha yako. Tunaenda kuona Yefta akamwekea Mungu nadhiri. Akamwambia Mungu kwamba Mungu, ukiweka hawa watu wa Amoni mikononi mwangu, kumaanisha kwamba hawa watu mimi nikienda kule vitani nikawapiga, hakika Mungu, mimi nasema hivi, nitakaporudi nyumbani kwangu na amani, nitakaporudi nyumbani kwangu na ushindi, kile ambacho lugha ambayo ameitumia hapa alikuwa hamaanishi mtu, alisema kwamba kitu chochote kitakachotoka kwenye malango yangu, yaani kitu kitakachotoka kwenye mlango wa nyumba yangu ndicho itakuwa ni nadhiri ambayo Mungu nitakutolea. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kwa sababu unapomwekea Mungu nadhiri, ni lazima Mungu ile sehemu yake aicheze vizuri. Akaenda kweli, akawapiga wale watu, akawaua wote, na Biblia inasema kwamba akawaua kwa vita vikuu sana, yaani vilikuwa vikali sana. Akawaua. Na alipokuwa sasa akirudi sasa na sherehe, anaanza sasa kusherehekea sasa, aone sasa kitu ambacho alikuwa anakisema kitakachotoka kwenye nyumba yake. Cha kushangaa kukatoka binti yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema kwamba alikuwa na huyu binti mmoja tu, alikuwa hana mtoto mwingine tofauti na huyu binti. Na Biblia inasema kwamba alikuwa anampenda sana. Na kipindi mtoto wake alipotoka mule ndani, alitoka akishangilia kwa sababu ya ushindi wa baba yake. Lakini Yefta alipokiona kile kitu, alianguka chini akaanza kulia kwamba mwanangu, umefanya kitu gani? Kwa nini umetoka wewe? Kwa sababu kwa akili ya Yefta alifikiri kwamba aweze akatoka mtoto wake, hata Mungu aweze akaruhusu hicho kitu kwa sababu si anampenda mtoto wake. Lakini cha kushangaa binti yake akatoka. Yefta akamwambia mtoto wake kwamba nimemwambia Mungu maneno kwamba yoyote au chochote kitakachotoka kwenye malango yangu ndicho nitakachokutolea. Sasa unatoka wewe binti yangu, nikikutoa wewe sadaka nitabaki na nani? Bwana Yesu atusaidie sana. Na kwa sababu Yefta alikuwa tayari ameweka ile nadhiri, ilibidi aitimize. Mtoto wake akamwambia kwamba kwa sababu wewe umeweka nadhiri, unatakiwa tu uitimize. Kama ni mimi, kama kuna chochote ambacho nataka nifanyiwe, hakuna jinsi. Kwa sababu umeweka nadhiri ili upate ushindi, na ushindi umeupata. Na nadhiri kama ni mimi, basi hakuna jinsi. Inatakiwa ufanye kile ambacho ulichokiongea kwa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na baada ya yeye kusema yale maneno, kwa sababu Yefta tayari alikuwa ameumia sana. Sasa huyu nikimtolea Mungu nitabaki na nani? Na wakati sina mtoto mwingine, sina binti mwingine, ni huyu tu. Tunaenda kuona pale binti yake akamwambia kwamba akamwambia baba yake kwamba kabla haujanitoa kwenye hii nadhiri, kabla haujatimiza hii nadhiri, basi nipate miezi miwili, kwa sababu yule binti alikuwa ni binti mdogo, tena alikuwa ni bikira. Kwa hiyo akamwambia baba, mimi unipe miezi miwili basi niende fanya kwanza anasa. Nitakavyoenda kufanya anasa, nitakaporudi basi mfanye hivyo mnavyotaka. Biblia inasema kwamba akaenda miezi miwili akafanya anasa huko, na aliporudi akafanyiwa sadaka ya kuteketezwa, maanake aliuawa. Biblia inasema kwamba baada ya kama miaka miwili walikuwa wakienda kule kuomboleza kwenye makaburi. Nachotaka kusema ni kitu gani? Unapoweka nadhiri kwa Mungu, unapoamua kwamba hivi nimeweka nadhiri, angalia, tafakari, piga mahesabu yako. Kwa sababu unapoweka nadhiri alafu unashindwa kuiondoa ile nadhiri, ina hatari.
Unaposhindwa kutimiza kile ambacho Mungu amesema, una hatari mbele. Na ndio maana usikurupuke kwa sababu daftari yako ya kuandika watu ambao wamechanga kidogo. Kuna kitu nataka nikiseme. Nitamani Katibu Stefano ungesimamisha ile daftari yako. Ungesimamisha tu juu watu waione. Mnaona ile daftari? Ile ni daftari ambayo inaandikwa watu ambao wameweka nadhiri kwa Mungu. Na kitu ambacho haukijui ni kwamba yule katibu ni binadamu, unaweza ukaweka nadhiri labda anaweza akasahau. Lakini kitu ambacho haukijui, ile ni kopi ya Mungu. Origin iko mbinguni.
Amen. Amen.
Unapoweka nadhiri kwa Mungu, ukafikiri labda yule katibu amesahau, anaweza akasahau, wazee wetu wanaweza wakasahau, lakini kopi iko mbinguni. Unapoweka nadhiri yako ujue kwamba Mungu kule kuna mtu anaandika fulani atendo sacha chini, fulani atendo sacha chini. Kwa hiyo hata ile daftari ikipotea, usifikiri labda naona ubile vya chini na tatoshi mone. Si kuna kipindi anafika hapa anasema wale watu wengine nimewasahau. Lakini haijasema kwamba Mungu naye amewasahau. Mungu naye hajawasahau, Mungu anawajua wote. Kwa hiyo ni wewe kukaa chini kwamba kama daftari imepotea, mimi najijua kwamba mimi nilikuwa kwenye ile daftari. Ni kazi ya wewe kutafuta kuiondoa ile nadhiri. Na hii imekuwa ni hatari sana. Imekuwa ni hatari kubwa sana. Watu wanakuja mazoea ya kutoatoa, ni josajo le bilishicho, ni josacha sehemu ya nadhiri, lakini shicho ole mtu alijuibe sawa, unaweza ukasahau, lakini ujue kwamba Mungu wa mbinguni hajasahau, kwa sababu yeye ndiye yuko na kopi. Tunakumbuka hata kwenye mitihani yetu tulikuwa tunaita ile brio na propre. Ile brio unaweza ukaandika chochote kule, lakini ikifika kwenye propre kunaandikwa vitu, yani majibu ambayo una uhakika nayo. Hauwezi ukaweka tu kule kwenye propre kwamba yani utaweka kile kitu ambacho una uhakika nacho. Kwa hiyo hata kipindi wewe unaweka nadhiri, ujue kwamba propre iko kwa Mungu kule, anakuandika moja kwa moja. Na anapokuandika Mungu hawezi akasahau. Kwa hivyo tafakari kwenye maisha yako kwamba kuna nadhiri gani ambayo umemwekea Mungu alafu haujaiondoa. Kwa sababu usipoiondoa, Biblia inasema kwamba Mungu ataendelea kuidai. Hiyo haina mwisho hiyo. Mungu ataendelea kuidai. Kama wewe uliacha unaidia watu mabati Afrika, unatembea na mabati kwenye kichwa chako. Kama ulisimama kwenye sinagogi ukasema kwamba eneo to sinagogi manjanja na ula US nokula manjanja hata bite shimo mwana ndio sawa sawa. Ukasimama watu wakakupigia makofi, ubarikiwe. Ukafika huku miezi miwili miezi mitatu wanaanza kupigia simu bile. Banji lokecha. Wasumbui ndio balo vya naziri. Wapasha kombolezi moto chiwe cha faranga. Chama njanja chatenda vile. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo usifikiri labda eti ine basi molokesha. Kuna watu mpaka wanafikia kubadilisha namba zao. Sio wote ambao wanabadilisha namba wanasumbuliwa. Kuna watu wengine ambao tu wanajisikia kubadilisha namba. Lakini fuatilia wengine wanabadilisha kwa sababu usumbufu wa zile na zile ambazo wameziweka wanaanza kuzidai. Na wewe ukasisitiza kabisa, elombocha pani osikombe nini simu kumbusha kumbusha hii. Sasa elombocha anaanza kupiga simu, basi usumbufu wa sasa. Wewe penye na chuaje na mchoko, yeye ajui hicho. Unachotakiwa kukifanya ni wewe kujibu simu kumwambia kwamba sijapata kazi au ni hivi na hivi. Avumilie kwa sababu ni nadhiri ambayo umeweka, ni lazima yeye akukumbushe. Kuna watu wanatembea na uniform za kwaya kule. Wako nazo mpaka sasa hivi. Mmeacha mnaidia kanisa, huku unapata pesa kila siku, alafu ile nadhiri hutaki kuiondoa. Na huko unaishi tu uko sawa, lakini ujue kwamba hatari iko mbeleni. Hatari iko mbeleni. Kwa sababu usifikiri labda wewe kuwa unafanya kazi na kupata pesa nyingi ndio kwamba uko sawa. No. Somewhere una hatari. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa yale mabati ulimwengu wa roho uko nayo kichwani. Zile uniform kwenye ulimwengu wa roho zile uniform unatembea nazo. Au kusikia kuna mtu anakuambia kwamba mbona umeshindwa muone nimeona tole sawa. Sasa unasema shile sawa na mbona nimeona tena ile sawa. Labda kuna vitu anaviona kwako, ono mtu tale sawa. Ole vitu vyake teko mcho mnyang'anya hata navyo. Umeahidi alafu ukafikiri labda umedanganya wale ambao wako Afrika. Na wale labda kuna kipindi wanafikia kwamba anasema Numbakalota muchibya simu le atole anenake. Lakini usifikiri hata Mungu ale anano. Yule anaweza akachoka akakasirika kwa sababu apokei simu, basi na achana naye. Lakini Mungu wa mbinguni bado anaikumbuka na anaidai kwako. Ni lazima uiondoe. Kama hujaiondoa iko pale na kusubiri. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama kuna nadhiri ambazo nakumbuka ulizoziweka kule Afrika, hapa wapi, ufanye ujitahidi uziondoe zile nadhiri. Kwa sababu zile unaweza ukasema kwamba mwa hata anaona nani sawa na bachimbelesha sawa, lakini hatari itakayokuja wewe mwenyewe utagundua kwamba kuna kitu, kuna shida ambayo iko sehemu. Kwa hiyo usifikiri labda wewe kwa ahadi kanisani ukafikiri labda ni kitu cha kawaida. Hapana. Kaa chini, tafakari maisha yako. Pastor alikuwa anatufundisha somo hizi wiki ambazo zimepita nyuma, maombi ya Musa. Kati ya yale maombi ya Musa, Musa alikuwa na maombi ya kumwambia Mungu, nikumbushe siku zangu. Kwa sababu gani? Kuna sehemu mimi naweza nikajisahau. Kuna mahali naweza nikafanya hiki. Mungu nikumbushe kuhesabu siku zangu. Hata na wewe kuna kipindi unasema kwamba labda hii ninalo be nadhiri ya mwana. Mungu nisaidie. Mungu nikumbushe. Kama kuna sehemu ambayo mimi niliweka nadhiri alafu nikashindwa kuitoa, Mungu nikumbushe. Mungu anakuwaga ni mwaminifu kwenye vitu vyake. Lazima atakuonesha. Lazima atatuma watu wake wakuambia kwamba ole eto na eto yolo tena. Ukiingia kwenye Biblia kuna ndoto ambayo Danieli, yule mfalme, sijui kama ni mfalme gani kwenye kitabu cha Danieli. Mfalme akawaita watu wake, akawaambia kwamba nimeota ndoto lakini sijajua kama nimeota kitu gani. Akawaambia wale watu wa wachawi wake wanaomsaidia, watu wa maarifa. Biblia inasema ni watu wa maarifa. Sasa wale watu wakasema kwamba beto tafsiri vile na wakati wetu tatwike yolota. Akawaambia kwamba eno ndoto kama tafsiri ya mu yakabe. Mbakata tauni ana numa ngo oya no se alafu tamu tumia hata imwe. Sasa wale watu wakafikiri sasa itakuwaje sisi tutatafsiri kitu gani ambacho hatukielewi ni kitu gani? Lakini wakasema kwamba kuna mtu mtumishi wa Mungu anaweza akafanya hiki kitu. Biblia inasema alipoitwa Danieli, Danieli akaambiwa na mfalme kwamba nimeota ndoto lakini sijajua ni ndoto gani. Biblia inasema kwamba Danieli alienda kulala tena. Na Danieli alipoenda kulala, ile ndoto aliyoiona ambayo yeye haijui haikumbuki, ikapitia kwa Danieli, Mungu akamuonesha Danieli. Na Danieli alipoamka akaenda kwa mfalme akamwambia kwamba kuna hiki na hiki Mungu amekisema. Kwa hivyo Mungu hata kitu umekisahau kivipi, Mungu tu atakikumbusha. Tunaenda kuangalia jambo la mwisho. Ni hatari sana kuweka nadhiri alafu ukose kuiondoa. Tunaenda kukutana na habari ya Anania kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, ukianza pale mstari wa 5 pale ile sura ya kwanza. Tunaenda kukutana na habari ya Anania pale. Anania akatoa nadhiri, akatoa kiwanza kwa Mungu, akamwambia Mungu kwamba kwa sababu ile kipindi wanafunzi wa Yesu walikuwa wamejawa na Roho Mtakatifu sana. Na kipindi kile watu walijisikia kutoa vitu vyao. Watu walijisikia, sio kwamba mitume au wale wanafunzi wa Yesu walihitaji vitu kwao. Wale watu walijisikia baada ya zile nguvu kuwa kwao. Kuna watu ambao wakatoa vianza vyao, kuna